Haya sasa, kutoka kwa DRX wa Alikiba Diva the Bawse, baada ya kutolea ufafanuzi na uchambuzi ngoma ya Utanionea na kuzungumza kwamba no one like Diamond Platnumz, hakuna msanii ambaye anaweza kumfikia Diamond, yani hata kama waungane. Na hili ni kama fumbo ambalo limeweza kujionyesha kwamba kisa Alikiba amefanya kolabo na Harmonize, basi imetafsirika kwamba wameungana ili mradi washindane na Diamond Platnumz. Lakini moja kwa moja Diva the Bawse ametoa comment na kuzungumza ngoma ni mbaya sana, yani ngoma kwa kutokea tena. Ametolea mfano ya kwamba ngoma ya Alikiba na Mbosso ndo ngoma iliyokuwa kali kwenye collaboration ambazo zilikuwa ni nzuri. Ngoma ya Alikiba na Bensoul ngoma ilikuwa ni kali, hata kama kidogo kulikuwa na madhaifu kwenye swala zima la yeye mwenyewe pia kuto kumzungumzia na kuto kumsifia, lakini ngoma ilikuwa ni kali. Ila hii ngoma ya sasa hivi na Harmonize imeonekana kuwa na gundu. Sasa mwisho wa siku anayelaumiwa na kuonekana kwamba huyu bwana anaweza kawa na gundu ni Harmonize. Nakumbuka kwenye ngoma ya Harmonize na Mbosso, bwana Mbosso alimnyoosha kwenye ngoma ambayo walishirikiana, na this time pia baada ya kuachia ngoma na msanii Marioo ikaonekana kwamba pia Marioo amemnyoosha Harmonize kwenye kolabo yao. Sasa sijajua Harmonize kwenye issue ya kufanya kolabo anakuwa na changamoto gani, lakini ngoma akifanya peke yake ngoma inakuwa ni kali sana, lakini kitendo cha Harmonize kumshirikisha msanii hapo ndo panakuwa na changamoto na kumfanya ngoma inakuwa ni mbaya totally kabisa. Na ndio maana kwenye ngoma ya Utanionea imeonekana moja kwa moja kwamba Alikiba bora angekaa mwenyewe na kuto kumshirikisha Harmonize. Ngoma kwa upande wa maelezo ya Diva the Bawse DRX wa Alikiba amesema kabisa kwamba ngoma ni mbaya na bora ngoma ya Mbosso na Alikiba ambayo ilikuwa ni ngoma ya Buju. So sijajua shida ni nini, lakini tutaniambia kwa upande wako unahisi kwamba Diva the Bawse kuchukia ngoma ya Alikiba na Harmonize yuko sahihi ama hayuko sahihi? Jiachie kuwa huru kwenye upande wa comment.